Tamati ya mkutano mkuu wa 10 wa CCM ambapo mwenyekiti Dr. Samia anatumia fursa hii kuanika nia yake ya kupangua safu ya watendaji wa serikali.
Nasema hivi, yaliyoelezwa hapa ni utekelezaji wa miaka 2, lakini katika safari yangu ya miaka 2 nahisi kabisa nina watu ambao mwendo wao hauendani na kasi yangu.
Akiwa hapa akatoa angalizo kwa wanachama wanaoshiriki kukidhoofisha chama kwa kukiletea nyufa.
Kuna vijinongwanongwa ndani ya chama chetu vinaendelezwa, lakini nataka niseme kwa mwana CCM ambaye anakijua chama, anajua mwelekeo wa sera za chama, anajua mwelekeo wa chama chetu, au kwa lugha nyingine, kwa wana CCM waliotokana na Chama cha Mapinduzi hawawezi kufanya nongwa wakaharibu chama chao.
Dr. Samia ambaye chama chake kimeanzisha majadiliano na upinzani akawataka kutambua nafasi ya chama hicho.
Ni muhimu pia kwa vyama vya upinzani hapa nchini kuelewa kuwa utaratibu huo wa majadiliano tunaouanzisha hautuvui sisi CCM dhamana yetu tuliyopewa na wananchi ya kuwa chama tawala. Utamaduni huu unatufanya sisi CCM ambao ni chama tawala kuvuta wenzetu, tukae, tujadiliane, tukubaliane jinsi ya kuendesha siasa zetu kwa utulivu na kwa ustaarabu, jinsi ya kuendesha mambo yetu, lakini bado tunabaki kuwa chama tawala na tuna dhamana tuliopewa na wananchi, dhamana ambayo tutaienzi na kuilinda. Hivyo ninawaomba viongozi wa vyama hivyo nao waelewe hivyo, wasahau kuwa sisi ndio wenye dhamana ya kuongoza nchi, na dhamana hiyo hatukujipa bali tulipewa na wananchi.
Ni dhahiri kuwa uongozi huu mpya wa Chama cha Mapinduzi ndiyo tegemeo la wana CCM, wapenzi wa CCM, wa Tanzania na wapenda amani kwenda kuongeza kasi ya maendeleo. Kwa wana CCM, uongozi uliochaguliwa ndio timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa mnasaba huu, lazima tujipange vizuri kuanzia sasa na tufahamu kuwa uchaguzi ni maandalizi.
Kamati ya mkutano wa 10 wa Chama cha Mapinduzi na sasa wanachama wanaaswa kwenda kuchapa kazi katika kukijenga chama na kukiimarisha kwa wananchi, hasa kuelekea katika chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Umekuwa ukifuatilia mambo yanavyokwenda. Jambo kubwa ambalo leo limegonga vichwa vya wengi ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa aliomba ridhaa mkutano mkuu kwamba anataka kwenda kufumua serikali yake, ile safu yake, akisema kwamba kuna watu hawaendani na kasi yake na bado wana miaka 3 mbele kabla ya uchaguzi mkuu. Kauli hii tafsiri yake ni nini?
Kauli hii inaweza kusadiki hata ninachokiona kama ndio dhima ya huu mkutano mkuu wa CCM uliofanyika kwa siku hizi mbili, kwamba ukiuangalia kwa namna ulivyofanyika ni mkutano wa kimkakati na ni hasa wa kujipanga au kupanga safu kwa ajili ya uchaguzi ujao. Na tunapozungumzia siasa za ushindani katika kupanga safu, kunakuwa na mambo matatu ya msingi yanayoangaliwa. Kwanza ni chama chenyewe kimejipangaje, uimara wa chama, tutaendeleza ile historia ambayo tunayo ambayo inaonyesha ni chama kinachoaminika. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko ya hapa na pale kuweza kusapoti hiyo zima kwamba hiki chama kinaaminika. Lakini eneo jingine ni eneo la kisera, kwamba sera zetu bado zinakubalika, zinaweza kuendelea kutatua kero za jamii. Na sera kwenye hilo eneo la sera inawezekana ikawa ni kitu kitakachofuata kwa sasa hivi. Eneo jingine la tatu ilikuwa ni eneo la uongozi, kwamba tunakuwa na viongozi gani ambao watatuvusha. Tunaenda kwenye ushindani, lazima tuwe na viongozi ambao wanaweza wakasaidia kuyafanya maono ya rais yaweze kufikiwa. Na ndio maana hili linalozungumzwa la kwenda kuchekecha kidogo baraza la mawaziri inaweza ikawa ni namna ya kuweka watu ambao watayatekeleza yale maono ya rais kulingana na mikakati inayowekwa kwa ajili ya uchaguzi ujao wa 2025.
Dr. Samia ameweka bayana ya kwamba anasema anataka aone chama na serikali vikitenda kazi ipasavyo, kusiwe kuna nafasi hapa ambayo imeachwa, na ndio maana hata amewaonya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao hawaelewani na watendaji wa chama katika maeneo yao wakae kwa tahadhari. Hii ina maana kwamba sasa chama kinarejea kushika hatamu ile ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma.
Hiyo ni tafsiri moja, lakini unapokuwa na viongozi kwenye mhimili wa kiutendaji ambao kama wanakuwa na msuguano na wale wa kwenye chama, unakifanya chama kionekane sio imara. Na nimezungumza hapa kwamba uimara wa chama mnapoenda kwenye ule ushindani wa kisiasa unaohusisha vyama vingine, uchaguzi, ni la msingi sana.
Chaguzi hasa.
Kwa hiyo ni namna tu ya kujaribu kutengeneza ule uimara wa chama kwamba kinachofanyika kwenye mhimili wa utendaji isiwe ni kitu ambacho kitakifanya chama kionekane sio imara. Kwa hiyo inawezekana ni kushika hatamu, lakini tafsiri nyingine ni hiyo, kuimarisha chama kisiende kwenye uchaguzi kikiwa kinaonekana kama ni chama dhaifu.
Hotuba ya mwenyekiti na hata makamu mwenye viti wake na hata wazee ambao walipewa nafasi ya kuzungumza leo, hotuba zao nyingi zilikuwa zimejaa maonyo makali makali hivi, na mfano mwenyekiti mwenyewe wa chama amesema kwamba kuna watu ambao wanahusika kuleta nongwa ndani ya chama na anahofia wasije wakaleta nyufa na kukibomoa chama chenyewe. Hizi kauli za maonyo zinatoa picha gani?
Hizi kauli zinatoa picha ambayo inajaribu kutengeneza umoja kwenye chama. Na nakumbuka hata Mwalimu Nyerere wakati fulani alishawahi kusema kwamba kazi kubwa ya kiongozi ni kuwaunganisha watu. Kwa hiyo unapokuwa na chama ambacho kina dalili za msuguano ambao chama kinaonekana kama kinameguka, viongozi wakubwa wa chama lazima waje mbele na wazungumze, kwa maana ya kuonesha sasa uongozi wao kwamba kiongozi ni mtu ambaye anaunganisha watu. Na kama tunavyofahamu, umoja ni silaha kubwa hasa mnapoenda kwenye michakato. Na ndio maana anajaribu kurudia hili kwamba hawa watu wanajipanga kwa ajili ya uchaguzi ujao na wanajua umoja ni nguvu. Kwa hiyo lazima tukemee yale ambayo yanaonekana yanaweza yakawagawa wanachama wakaenda wakiwa wamegawanyika katika huo uchaguzi ujao wa 2025.
Kwenye hilo eneo hilo hilo, mwenyekiti mstaafu wa CCM wa 4 Dr. Kikwete aliweka hadharani kwamba wale ambao wanaonekana hawaendani na mambo waitwe kwenye kamati ya maadili, wakionekana kwamba hawafiti hapo washughulikiwe. Hii shughulikia inaweza ikakiacha chama salama ama ndo kikaleta nyufa ambazo mwenyekiti pia amezihofia?
Inategemea hiyo shughulikia inaweza ikawa shughulikia ya namna gani, lakini kwa uzoefu wa namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikifanya mambo yake, kuna wakati unaona kabisa kama hawa watu wameparaganyika, lakini wakikubaliana kupitia vikao kama hivi, wakitoka hapo mambo yanaenda yanakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo sitarajii kwamba hiyo shughulikia inaweza ikaleta hizo nyufa tunazozizungumza, na ninavyowafahamu ni kama wameshatoka na lao moja kwa ajili ya kujipanga na uchaguzi ujao. Kwa hiyo sina hofu sana kwenye hilo, ingawa itategemea na hiyo shughulikia inafanywaje.
Moja ya kauli ambayo ameisema mwenyekiti wa chama anasema kwamba kuna wale ambao wametoka maeneo mengine ndio wanaokuja kutuharibia chama. Ukiwa mfuatiliaji wa mambo ya siasa, hii kauli unaipa tafsiri gani?
Inawezekana kuna watu wakajinyoshea vidole wenyewe kwa sababu labda ambao wanaweza wakawa labda wanakusudiwa wale ambao walikuwa kwenye vyama vingine wakaingia kwenye CCM. Lakini pia inawezekana ikawa ni hata wanachama ambao sio hawana mizizi mikubwa, labda siasa zenyewe wamezianza karibuni na wanashindwa kuenda na zile tamaduni za ndani ya chama. Lakini kubwa la msingi ni hilo tu kwamba kila mtu aweze kusimama kwenye nafasi yake kama mwanachama, kama kiongozi, ili aweze kutoa mchango unaokisaidia chama badala ya kukifanya kinaparaganyika. Hiyo ndio ninavyoweza kutafsiri hiyo kauli ya mwenyekiti.
Na tafsiri ya kwake Dr. Ajali Mustafa kuhusiana na yale ambayo ameyasema mwenyekiti kwamba kuna wale ambao wametoka maeneo mengine ndio ambao wanakuja kuharibu chama.